Kama mnavyojua kwenye beach ndipo party linapopatikana, yani bata. Sehemu nyingi za ufukwe zinakuwa zinaamsha sana. Afu maandalizi ni makubwa sana, tumejiridhisha na management, ni watu ambao hawafanyi vitu kwa kubahatisha. Tunavyoongelea hivi watu watakao kuja ndio wataona hadhi ya maandalizi na hadhi ya wasanii inaendana. Alafu sehemu kama Kigamboni ni sehemu ambayo burudani zinaenda kwa uchache, lakini zinapoenda zinaenda kwa ukubwa. Ukiongelea Pweza, Pweza mimi sijawahi kufika. Lakini kwa jinsi ya research ambayo tumeifanya na eneo la show ni mahali ambapo kutakuwa ni amazing sana. Ndio maana imekuwa kwetu ni rahisi sana kwenda kufanya kazi. Yeah.
Mimi I think niko nje ya hii, I think
Swali jamani,
Umeanza.
inahusu Nandy kidogo tu. Sasa hivi ni I think ni muda wa show mwaka kama unaenda mwishoni hivi.
Of course.
Na sisi tunajua Nandy huwaga na tamasha lake. Watu wengine, yes, Nandy Festival.
Nandy Festival.
Watu wengine wanaweza wakahisi labda huu ni mwanzo, labda jambo fulani naanza kwa ajili ya Nandy. Tunajua watu ambao watakutambulisha hilo tukio ni wewe. Watu wanaweza wakahisi Nandy ndo kaandaa hii. Sasa labda mashabiki ambao walitarajia kuona Nandy Festival, na I think kuna ilisikia kuna kwa hiyo Nandy Festival kuna jina fulani ulitaja, nimesahau kidogo, na hicho utanikumbusha. Imefikia wapi Nandy Festival na hii tamasha ambalo tunamkaribisha?
Nandy Festival watu nyinyi mnajua Nandy Festival inakuwaga mwanzo wa mwaka kabisa kwenye mwezi wa 5 ile Idi inapokuwa inatangazwa. And hatujafanya mwaka huu kwa sababu ni mnajua mwaka jana nilifanya tena kipindi ambacho niko mwishoni kwenye kujifungua. So niliamua kujipa break ya huu mwaka kwa ajili ya nipate muda na mtoto, nipumzike mimi mwenyewe kwanza na mwili wangu binafsi. Kwa sababu ukiongelea festival ni unataka ujitoe 100%. Heka heka mnazijua. Kwa hiyo Nandy Festival tayari maandalizi yameshaanza na mwakani tunaanza mapema sana katika ukubwa sana. Unaongelea Follow the Vibe.
Yeah.
Follow the Vibe ipo. Tumefanya sehemu karibia 4, tukapumzika na tunaendelea nyingine 4 tutazitangaza na nyingine na nyingine. Lakini zinapokuja kubwa kama hizi tunaendelea kufollow the vibe. Hili ni vibe, kwa hiyo mnakaribishwa tuendelee kufollow the vibe Pweza Beach Resort.
Sawa, la mwisho kwangu. Juzi tumekuwa na TANASHA. Tunajua mkikutana wasanii obviously waga na collab. Ni ya kwako au ya TANASHA? Na labda kama sio collab, nini ambacho mlikuwa mnapiga story?
Kwa nini wewe unataka mimi nikwambie nini naongea na TANASHA? Ni nini nimepiga story? Tulikuwa tuko studio na TANASHA ana jambo lake. Mlisubirie very soon. Yeah.
Okay. Sawa. Kwenye hilo hilo swali la TANASHA, Nandy si sana na WCB si sana, sio kwamba labda mna shida, lakini yani sio mtu anaonekana sana hata kwenye event na nini.
Vibe.
Lakini uko karibu na TANASHA ambaye inaonekana yuko Tanzania kwa sababu ya mtoto ambaye ni mtoto wa Diamond. Mna share zozote au mna vitu vyovyote mnazungumza kuhusiana na issue za kifamilia mkiwa kama mama, wewe mama, yeye mama, ama kuna lolote huwaga mnazungumza hata kuhusu upande ule upande wako?
Sawa.
Yaani kipi hasa kinawajenga ushikaji tofauti na muziki wenu ambao tunaujua?
Na kuongezea kabla hujajibu hapo hapo kwa Vido kwenye birthday ya Naseeb Junior, mtoto wako naye tulimuona pale. Kwa hiyo tungependa kujua pia ukaribu wa familia yako na familia ile tuliona mwanao, mumeo nini walijumuika pale.
Family friend.
Lakini pia why inakuwa ngumu kuona ushirikiano wa kikazi kama familia mnazungumza?
Nijibu lipi? Mmenichangia
Kwa kama utaongea maswali yako waona.
Video umeuliza kwamba ukaribu wangu mimi na TANASHA. Sisi TANASHA, mimi na TANASHA tunaongea before hata mimi na TANASHA tunajuana kabla hata hajawa na mahusiano na Diamond. Kwa sababu mimi ni zamani kipindi cha Hallelujah naimba na kina Willy Paul naenda Kenya. Kwa hiyo TANASHA nilikuwa naongea naye kabla hata hajawa na mahusiano na kaka yetu Diamond. Kwa hiyo mimi na yeye ni marafiki. Mungu kamjalia amekuwa mama na mimi nimekuwa mama. Kwa hiyo tukikutana hatuongelei mambo ya familia sana, ila tunaongelea mambo ya career sana.
Showbiz.
Kwa sababu yeye ni yuko kwenye career anayoifanya na yangu zinafanana. Kwa hiyo tunashauriana sana kuhusu career kuliko mambo ya familia, kwa sababu kila mtu ana jinsi anavyoendesha familia yake na jinsi yeye mwenyewe na familia yake. Umeongelea kuhusiana na swala la mtoto kwenda kwenye birthday.
Kama nilivyokuambia, ile ni birthday ya Naseeb Junior na mamake ni TANASHA, na mimi TANASHA ni rafiki yangu. Na mimi muda ule nilikuwa kama sikosei nilikuwa nimesafiri Tanga. Kwa hiyo ikabidi babake ndo ampeleke, kwa sababu babake sisi wote tuna mahusiano mazuri na upande wa pili kama wanafamilia. Ndio maana akampeleka, hakukuwa na shida. Yeah.
Sawa, na kumekuwa na comment nyingi sana kuhusiana na shows sasa kwa wasanii wa kike. Kwako muda huu ambao hujafanya shows za Nandy Festival, umejifunza nini kutoka kwenye au umeona nini au umeona mapungufu gani ambao wewe unakwenda kufanya kwenye White Beach Party ambapo ni kwa wasanii wa kike wa hapa Tanzania kwenye shows ambazo zishafanyika Trace Music, sijui Wasafi Festival, wewe una nini ambacho unaenda kufanya kwenye White Beach Party kwa wasanii wa Tanzania?
Au utapanda na tenga container jukwani pale maseti nini nguvu zile. Eh?
Ubunifu ni kitu kizuri na wasanii wa kike sasa hivi wanafanya vizuri sana wote. Kila mtu ambapo anaenda kwenye show unaona watu wanafanya ubunifu, wanafanya vizuri. Cha msingi hapa watu waje waone nini tunakifanya. Unajua tunapoinvestia show lazima na wewe uinvestie show yako. Wameinvest kwenye maandalizi na wametuinvestia wasanii, na msanii lazima uivalue show ili show iwe kubwa. Kwa hiyo mje kwa wingi, kwa sababu hamwezi jua jamani. Huwezi jua intro itakuwa Naya ndo anafanya intro pale.
Oh, wow.
Yaani nyinyi mje tu.
Kwenye hii show Nandy huwa zina challenge tofauti tofauti sana.
Kwenye?
Shows. Nimewahi kushuhudia show before haijaanza ikawa ina changamoto, timu ikakukimbilia pale tusali kwanza na nini. Nikumbushe changamoto ambayo pengine personally haijawahi kutoka kwenye moyo wako ambayo ilikukuta on stage.
Ai, sijawahi kukutana na changamoto kubwa yani kiasi cha kwamba inikae kichwani. Sababu changamoto ni zipogo tu ndo hizo hizo za siku zote. Unaweza ukashangaa sound haijakaa vizuri, au umeiweka set yako time ikapitiliza hujaitumia. Yaani vitu ni hivyo vya kawaida ambavyo ni so haviwezi kustick kwenye kichwa, ni kwamba ikakusumbua, hapana. Lakini several times mimi huwaga tunamtanguliza Mungu before tufanya kazi. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto, at the end of the day huku nyuma tukiwa tuko kwenye stage, management inakuwa ina solve matatizo and then show inakuwa smooth.
Pengine hujawahi ku experience ama umewahi kusikia ama kuona zile story za kwamba mnapokuwa kwenye stage mnatupiana sana vidudu, korogana sana ili vitu visiende sawa, especially kati ya artist kwa artist. Ila umewahi kusikia, kuona ama kupitia?
Sijawahi kusikia, nasikia kama unavyosikia, kuona sijawahi wala kupitia sijawahi.
Nandy, wasanii wengi hasa wanapokuwa katika kipindi cha malezi unakuta wanapata show, na wanapopata show unakuta mwingine anamwacha mtoto ana mwezi mmoja, ana miezi miwili, anaenda kupiga zake show, akirudi anamkuta mtoto.
Yeah.
Lakini kwako tumeona utofauti, tumeona umeenda South Africa juzi kwenye ZP Media hii wa mambo ya muziki na umeongozana na mtoto wako.
Okay.
Sasa je, mtoto bado ananyonya? Alafu namba mbili, dada wa mtoto vipi? Maana kiukweli kuja kuangalia wasanii wengi kabisa hawaambatani na watoto wao, unawacha, na kuna wengine wanawakamulia maziwa.
Ni kweli.
Sasa hivi kuna utaalamu mwingi sana, maziwa yanadumu hadi miezi 6, maziwa ya mama anayakamua anayaweka.
Ndio.
Ikoje wewe kwa nani?
Ah. Mtoto wangu bado ananyonya. Bado ndo kwanza ana mwaka na bado ananyonya, na ndo maana inanipelekea sana niwe nambeba, kwa sababu kukamua maziwa sio kitu cha mchezo. Yaani kukamua unajua mtoto anavyozidi kukua ndivyo lishe yake inavyozidi. Kwa hiyo kipindi cha nyuma unaweza ukakamua, ukaenda ukafanya show usiku, akanywa ukakuta ameisha, ukanyonyesha. Sasa hivi uongezekaji wake wa chakula ni mkubwa. Kwa hiyo yani mi siwezi kuwa na hayo maziwa ya kusema nitakamua anywe nimkute akiwa nayo. Kwa hiyo lazima niwe naye kwa sababu bado ananyonya. Na mimi tu binafsi amani tu nakuwa sina. Yaani unajua sijui ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo napenda tu niwe nikiwa nimesafiri, hata kama nikitoka nikienda sehemu ni masaa mawili, najua nikirudi namkuta mtu yupo. Kuliko nifikirie kwamba mpaka nipande ndege nirudi ndo nimkute. Yeah.
Sawa. Moja kati ya ngoma kali.